Habari za wakati huu tena, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri ulimwenguni, na wakati huu tuelekee huko Moscow nchini Urusi. Naitwa Ramadhani Fupi. Wizara ya Ulinzi nchini Urusi imetangaza kifo cha naibu kamanda mkuu wa jeshi la wanamaji nchini humo, Meja Jenerali Mikhail Gudkov, kilichotokea siku ya jana. Wizara hiyo imesema kuwa Mikhail Gudkov aliuawa kufuatia kombora lililorushwa na jeshi la Ukraine katika mkoa wa Kursk nchini Urusi unaopakana na nchi ya Ukraine. Kulingana na taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, imesema kuwa Ukraine ilirusha kombora la HIMARS kwenye kituo cha kamandi cha Urusi, kombora ambalo kwa mujibu wa wizara hiyo inasema kuwa limetengenezwa nchini Marekani. Licha ya kuwepo kwa uhasama baina ya Urusi na Ukraine, lakini Ukraine mpaka sasa bado haijatoa taarifa yoyote ya kuhusika katika shambulizi hilo. Mara kadhaa Ukraine imekuwa ikiwashutumu baadhi ya maafisa wa Urusi akiwemo Meja Jenerali Mikhail Gudkov kwa uhalifu wa kivita huko nchini Ukraine. Itakumbukwa mwezi Februari mwaka huu, Rais wa Urusi Vladimir Putin alimtunuku Meja Jenerali Mikhail Gudkov heshima ya juu ya kijeshi katika ikulu ya Kremlin nchini Urusi, lakini wakati huu ikiwa imepita takriban miezi mitano tu, Meja Jenerali Mikhail Gudkov anaripotiwa kuuawa katika shambulizi lililofanywa na jeshi la Ukraine. Mfuatiliaji wa Fupi Media, hayo ni machache tu yaliyojiri wakati huu. Je, kwa upande wako unadhani vita hivi vinaweza kuisha siku za hivi karibuni au la? Toa maoni yako kwa kucomment, lakini usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Naitwa Ramadhani Fupi.